Hebana, clip ya video ambayo ilionekana usiku wa jana ile ilikuwa inaonyesha lile bango ambalo bango lenyewe unaambiwa limebandikwa mitaa fulani hivi, unaona pale jijini Dar es Salaam. Watu wakasema jamani, jiji la Dar limeanza kutetema, unaona pengine Harmonize na Kajala wameelewana. Sasa itakuwaje Briana akija kuona? Nijua shida sio Harmonize na Kajala kuelewana, wala sio wananzengo, hatuchukii hata wakielewana. Tena sie labda ndo tunapenda kuliko hata Briana na Harmonize. Sasa watu wanauliza itakuwaje? Itakuwaje Briana akiona? Watu wanauliza swali la kwanza. Picha ya Harmonize na Kajala ikisindikizwa na neno lovers ilibandikwa usiku wa kuamkia leo kwenye bango maeneo ya Kinondoni Manyanya. Sasa mpaka sasa hivi mtu ambaye anahusika kubandika hiyo picha hajajulikana, tunaambiwa watu tu walienda wakabandika na mpaka sasa hivi ni gumzo. Sasa tuna swali, what's about lovers? Watu wengi wanaamini maybe inaweza ikawa ni project ya Kajala na Harmonize. Unaona eh? Yamkini kipindi chote kule ni project walikuwa wanatengeneza. Watu wanasema hivyo. Unaona eh? Wengine wanasema maybe is reality, yani ni movie fulani vile lakini yenye uhalisia ndani yake. Ni project ambayo ina uhalisia ndani yake. Hatujui, bado hatujui mpaka sasa hivi ni fumbo kwetu. Kwa nini hilo bango? Kwa nini likabandikwa? Na kwa nini lilibandikwa usiku? Kwa nini halikubandikwa mchana? Na mpaka sasa hivi hilo bango bado lipo, why? Na haijajulikana nani ambaye ameweza kubandika hilo bango mpaka sasa hivi. Kwa nini maeneo ya Kijitonyama Manyanya? What's popping around? Mimi katika kudukua dukua nikafanya kuwasiliana na moja kati ya mtu wa karibu sana wa Harmonize, tutakuwa tunamzungumzia meneja wake. Tukawa tunawasiliana naye lakini hatukufanikiwa sana kuweza kuconnect naye, lakini kwa story ambazo zipo tutaendelea kuwasiliana naye, tutafanya juhudi zetu za juu na chini tuhakikishe tunampata Chopa, anaweza akazungumza lolote, akasema kitu chochote, kwa sababu kuna kila categories. Kuna mambo fulani ukiwa unayazungumza unatakiwa uwasiliane na jembe ni jembe. Hata ukimpata Mjerumani inakuwa imekaa fresh, lakini sisi tukaona tumfuate Chopa kwa sababu ni kijana mwenzake na Harmonize, lakini pia Chopa anajua mengi zaidi kuhusiana na Harmonize kwa sababu movement nyingi sana anazifanya na Harmonize. So mimi nikasema lazima nichangamkie hii fursa tujue what's popping around, what's going on, we have to know nini kinaendelea. Harmonize ameamua kurudi kwa Kajala ama ni project inakuja ambayo itakuwa ni reality show, kwa sababu sasa hivi tumeona Bongo sasa hivi reality ziko za kutosha. Yani masuala ya reality hapa Bongo yapo ya kutosha, yani tumeona tu mara hiki mara hiki mara hiki, unajua. Alafu at the end of the day tunakuja kugundua ilikuwa drama tu, ilikuwa ni show, ilikuwa ni movie, lakini unakuta tumechanganywa, tumetikiswa mpaka tukatikisika. Anyway, all is good. Sisi tunasema hivyo, kila kitu ni kizuri. Yani kikiwa tu akijavunja sheria, hujamtukana mtu, hujamharasi mtu kwa namna yoyote, everything is alright. So nimechonga na Chopa, Chopa hajapatikana. Kwa hiyo tuamini tu kwamba akipatikana, mi nawarudia kama ilivyo kawaida yetu. Tarudi, nitalonga na nyie, nitawaeleza what's popping around, what's going on kuhusiana na hilo bango ambalo limeweza kubandikwa, na bango lenyewe likiwa linazungumza kwamba lovers, limesindikizwa na neno lovers, picha hiyo ya Harmonize na Kajala, na mpaka sasa hivi aliyebandika hiyo picha haonekani. Kwa maoni ya wananzengo, kama ilivyo kawaida, wanadai yamkini kawa ni Harmonize. Unaona eh? Watu wengi sana wanadai kawa Harmonize anajua, Harmonize inaweza kuwa anahusika, ama wote wawili Kajala pamoja na Harmonize wakawa wanahusika. Tutajua mengi pale ambapo Chopa atakuwa yuko available, alafu nikimpandia hewani na kusogezea full exclusive, tunajua vitu vyote ambavyo vina go on. Bye bye.